Nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado machafuko ni makubwa kweli kweli. Waasi wa M23 wameendelea kupamba moto katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na safu ya wapiganaji wa M23 wanaoshirikiana na wanajeshi wa Rwanda siku ya Jumapili waliingia katikati mwa mji mwingine muhimu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa maana Bukavu. Na mara baada ya kuingia Bukavu, waasi hawa wa M23 wakateka airport na vituo mbalimbali, ambapo ikumbukwe tu mji huu wa Bukavu una zaidi ya watu milioni 1. Na kutokana na waasi hawa kuikamata Bukavu, hivyo basi M23 imedhibiti Ziwa Kivu. Ikumbukwe tu ya kwamba M23 waliikamata Goma yenye zaidi ya watu milioni, na siku ya jana wameikamata Bukavu ambapo na yenyewe ina zaidi ya watu milioni 1. Hivyo waasi wa M23 hakika wamejipanga na kujizatiti kweli kweli kuendelea kufanya mabalaa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ikumbukwe tu kwamba katika waasi hawa wa M23 wamekuwa wakisapotiwa na watu kutoka Rwanda, kwa maana wanajeshi kutoka Rwanda. Na ikumbukwe tu kwamba wapo waasi wengine ambao walikuwa ni wanajeshi wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameungana, lakini pia kuna wanajeshi wa Rwanda ndio wakatengeneza kikundi cha M23 ambacho kinafanya mabalaa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hakika haya mambo ni hatari kweli kweli. Ikumbuke tu kwamba Paul Kagame anawadhamini hawa waasi wa M23 na wanajeshi wake wengine wapo ndani ya kikosi hiki, lakini pia mtoto wa Paul Kagame naye ni miongoni mwa watu ambao wanawasapoti hawa vijana wa M23, kwa sababu mtoto wa Kagame Ian Kagame naye ni mwanajeshi wa jeshi la Rwanda, hivyo yuko pamoja na baba yake dhidi ya vita hii ambayo inaendelea katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.